Siri nyingine tena ya wewe ambaye utakaipata hii siri hii na ukaitekeleza, utapata kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Siri gani hii? Allah subhanahu wa taala anaeleza katika sura ya pili aya ya 222, anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kutubia. Tunafahamu kuna makosa mbalimbali ambayo tunayafanya katika maisha yetu, tunamkosea Allah tabaraka wa taala. Sasa tutapokuwa tumebaini kwamba tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haraka tukakimbilia kufanya tauba, tukamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, basi licha tu ya yeye kutusamehe, bali itakuwa pia vile vile ni sababu ya yeye kutupenda. Lakini si hivyo, tunafahamu kwamba katika maisha yetu kuna mahala tunaweza kuwa tumekosea. Ima umemkosea ndugu yako, usisite kwenda kumtaka na kumwomba radhi kwamba mimi pamoja na kuwa nimekosea, mimi binadamu, naomba unisamehe. Najua kabisa Muislamu mwenye imani atakuwa ni muungwana na kuona huyu bwana amerudi nyuma na akaomba msamaha. Licha ya kupata thawabu za kurejesha mahusiano baina yenu, pia mnapata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Na sifa pili akasema yuhibbu almutahhiri, na anawapenda watu wenye kujisafisha kutokana na maasi, kutokana na machafu. Kwa hivyo tutengeneze sifa hizi mbili. Hizi ni siri ambazo kama tutadumu nazo katika maisha yetu, kuomba msamaha, kuomba toba na kujitakasa kutokana na madhambi na machafu, bila shaka tutapata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala.